Wakati ambapo afisa habari wa klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba Bwana Ahmed Ally akaweza kuthibitisha kwamba ni mwisho wa thank you, hivi sasa ni mwendo wa welcome. Afisa habari wa Young Africans yeye kwa siku ya leo akizungumza na waandishi wa habari anasema thank you bado zinaendelea, na unafahamu kuna baadhi ya wachezaji ndani ya klabu ya soka ya Young Africans ambao wanatarajiwa kupewa thank you hivi karibuni. Mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya klabu ya soka Young Africans ALIKAMWE amesema mpango wa klabu hiyo kuagana na baadhi ya wachezaji ama wafanyakazi wake maarufu kama thank you bado haujafika mwisho. Thank you bado hazijafika mwisho, anasema bado zinaendelea. Wapo wachezaji baadhi na watendaji kwenye idara mbalimbali ambao ndani ya wiki hii watapewa thank you na kuwafungulia fursa wapate changamoto kwenye maeneo mengine. Mpaka sasa hivi kwa 100% usajili wa Young Africans umekwisha fungwa, na anasema kwamba bana, hivi sasa ambacho kimesalia ni mwendo wa welcome na vitu kama hivyo. Tayari wamekwisha malizana na baadhi ya wachezaji kwa mujibu wake, akizungumza siku ya leo kwenye mkutano na waandishi wa habari, na kilichobaki hivi sasa ni kudondosha vyuma baada ya vyuma, na of course kwa wiki ijayo hivi sasa wataanza kudondosha vyuma kwa mujibu wake anasema. Lakini pia ameweza kuzungumza kuhusiana na jezi namba 6. Jezi nambari 6 miongoni mwa jezi ambayo inazungumzwa sana. Mchezaji ambaye anazungumzwa ni Mohamed Zoungrana ambaye anakipiga ASEC Mimosas pale kwa kina Aziz Ki na mambo kama hayo kwa zamani pale kwa kina Aziz Ki. Sawa. Sasa wachezaji ambao pengine wanatajwa kwenye hizi thank you, of course tulikuweza kukufahamisha pia kuhusiana na Mamadou Doumbia. Ni mchezaji ambaye anapigiwa chapuo sana hivi sasa kwamba ni mchezaji ambaye atakwenda kupewa thank you kwa hivi karibuni. Ndiye mchezaji nambari 1 ambaye anaongoza kwamba anaongoza kwa kupigiwa chapuo kwamba ni mchezaji ambaye anakwenda kupewa thank you. Sasa lakini miongoni mwa wachezaji wengine, ijapokuwa aliweza kuthibitisha mwenyewe kwamba yupo yupo sana Young Africans ni Bangala, lakini bado yupo yupo sana kwa mujibu wake aliweza kuzungumza mambo yako hivyo. Of course amebakisha mwaka mmoja mpaka mwaka 2024 Juni pale ndipo ambapo mkataba wake unamalizika. Lakini mchezaji mwingine ni Lomaliza. Itakuwaje, itakuwa vipi? Of course thank you zinaendelea kwa mujibu wa ALIKAMWE. Ni nani ambaye atafuata? Tetesi zinazungumza kwa wachezaji hao na hao wachezaji ndio wanapigiwa chapua. Itakuwaje? Tutakufahamisha hapa kile ambacho kitaendelea. Subscribe kama bado hujafanya hivyo, endelea kutazama kwa habari mbalimbali za kimichezo.